Biashara waliopata na janga kubwa la kuangukiwa na jengo pale KARIAKOO. Napenda kushukuru kwa wewe kufika leo hapa, lakini tunapenda kushukuru pia serikali kwa msaada mkubwa uliotupa na uokozi tuliofanya, na hadi sasa hivi ushirikiano mkubwa tunaopata ikiwemo kuhifadhi ndugu zetu na kuwatoa, na tukitoka hapa tunaenda Mnazi Mmoja kwenda kuwaaga ndugu zetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, karibu sana, walau kwa neno dogo unaweza kuwafariji ndugu zetu ili tuweze kuendelea na utaratibu wetu mwingine. Asante Mheshimiwa Waziri, karibu.
Jamani, asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumsifu Yesu Kristu. Ndugu zangu, kwa niaba ya serikali, kwa niaba ya Mheshimiwa Rais, nianze kwa kusema poleni sana. Poleni sana kwa sababu vitabu vitakatifu vimeandika siku za mwanadamu zinahesabika. Hesabu yake hatuwezi kujua itafikia ukomo siku, saa, lini na wapi, hakuna anayejua. Lakini haya yaliyotokea hapa KARIAKOO ni ya kwetu wote. Sisi kama serikali ni jambo letu, na nyie wenzetu ambao mmepoteza wapenzi wenu ni jambo letu kwa pamoja. Dhamana yangu kama waziri wa afya, toka siku ya kwanza tuliweka tayari vikosi vyetu kusaidia kuhakikisha wajibu wetu mkubwa ni kuzuia vifo kwa kila ambaye anaingia kwenye hospitali, lakini inaposhindikana basi ni kuhifadhi, na baada ya hapo kushirikiana na ndugu kwenda kuwahifadhi wenzetu kwenye nyumba zao za milele. Kwa hiyo nimekuja kuangalia taratibu hizo zote kama zinakwenda sawa sawa. Nimepata nafasi ya kuwatembelea wale ambao wako bado wodini. Tunao wagonjwa watatu, lakini mgonjwa mmoja yeye ameokolewa toka kule ndani na wengine wamesharuhusiwa. Mgonjwa mwingine ni kati ya wale ambao walisaidia kuokoa wenzao, na huyo alifanya kazi ya kuokoa dada yake akisaidiana na vikosi vyetu vya ulinzi na usalama. Na mgonjwa mwingine ni kati ya vijana ambao walikuja pale kujitolea, na yeye akisaidiana na vikosi vyetu vya ulinzi na usalama. Kwa hiyo kwa kweli wagonjwa wote hali zao ni njema na wanaweza kuruhusiwa sana wakati wowote. Kwa hiyo kazi kubwa iliyobakia ni hii sasa, kazi ya kuweza kusaidia kuwahifadhi wenzetu. Na kazi hii inaongozwa na Waziri Mkuu mwenyewe kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais, na itasimamiwa na serikali kama Mheshimiwa Rais alivyotoa maelekezo. Kwa hiyo jukumu langu ni kuja kuangalia timu zetu za afya ziweze kuandaa miili ya wapendwa wetu vizuri kwa kuzingatia imani na taratibu zetu, na baada ya hapo ofisi ya Waziri Mkuu itatoa maelekezo, itatoa mwongozo kwa kuanza na buriani, lakini na utaratibu wa kwenda kuhifadhi miili ya ndugu zetu. Hatuna jambo kubwa la kusema hapa zaidi ya kupeana pole. Yametufika, yameifika nchi yetu, yamezifika familia zetu. Kwa hiyo ninaomba niungane na kila mmoja ambaye niko naye hapa. Yuko mwenyekiti wenu, yuko mganga mkuu hapa, lakini wako na viongozi wengine, mganga mkuu wa mkoa, wako na viongozi wengine ambao nimeambatana nao. Kwa niaba ya serikali narudia kusema, kwa niaba ya Mheshimiwa Rais na viongozi wengine, kwa niaba ya watumishi wa sekta ya afya, tunawapa pole, lakini nichukue nafasi hii kuwashukuru sana madaktari wote wale ambao tuliwapanga kwenye hospitali zetu zote kuweza kusaidia kutoa huduma.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Sorry.
Shaona Waziri wa Afya Mheshimiwa Jenista Mhagama ameshapata kuzungumza na ndugu na jamaa ambao wana ndugu zao walipata kuathirika na hata kufariki kwa ajali ile ambayo imetokea katika eneo la KARIAKOO, Dar es Salaam baada ya kuanguka kwa ghorofa lile. Na sasa waziri anaendelea kuzungumza na baadhi ya viongozi hapa hospitalini Amana, lakini tunamwona upande wake kushoto akiwepo mwenyekiti wa jumuiya ya wafanyabiashara KARIAKOO Martin Mbwana. Tunamuona pia yupo mganga mkuu wa Dar es Salaam, wa mkoa wa Dar es Salaam, naye pia ni miongoni ambao wako na mheshimiwa waziri akijaribu kusikiliza na kupeana baadhi ya taratibu na maelezo ya hapa na pale ili kuweza kukamilisha zoezi hili la kuwaandaa hawa ambao waliathirika na kupata ajali, lakini pia waliofariki. Na zaidi ya hilo lakini pia baada ya hapo kuweza kuelekea katika uwanja wa Mnazi Mmoja kwa ajili ya kuweza kufanya zoezi la kuaga rasmi. Sasa hivi kutoka hapo hospitali linafanyika zoezi hili la kuweza ndugu kutambua miili ya ndugu zao na taratibu zingine zikiwa zinaendelea kutoka hapa hospitalini Amana ili waweze kufanya taratibu za kuelekea uwanjani na zoezi ile la kuaga ambalo litasimamiwa na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa. Nakukumbusha tu kwamba Waziri Jenista Mhagama ameshawahi sana kusimamia matukio mengi ya maafa na amekuwa katika kamati nyingi za misiba na maafa ya viongozi, misiba ya viongozi, lakini pia maafa ambayo yamewahi kutokea hapa nchini. Hiyo ni katika sehemu ambayo naweza kusema amehudumu kwa muda mrefu, amehudumu kwa vizuri. Kwa hiyo
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.